Oya kitengo kitani nembo, wendo unafanya wanakwenda res, utawala wa tembo yani kitengo, lawama kwa keso kesi kitengo, shaleta sana kompleni yani kitengo, shaleta sana zesheni tena kitengo, mama ake mwanga fai oya kitengo, kijizima data ye wifi yanapenda kukabakaba, yanapenda kuiba tu, muda wote nalolishada naona barida. Oya kitengo, kitengo, oya kitengo kitani nembo, wendo unafanya wanakwenda res, utawala wa tembo yani kitengo, lawama kwa keso kesi kitengo, shaleta sana
Vipi Ladiva?
Juu ya nini?
Unauliza tena juu ya nini?
Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nini? Yaani sitaki kukuona. Alafu sehemu yote ambayo utakayoniona, sitaki unisimamishe wala uniongelee. Sawa?
Lakini Ladiva, kusema sikusimamisha sehemu yote huo uongo. Kiukweli hata mimi nitazunguka kote, lazima nitakusimamisha tu. Kwa kweli ni mwanamke ambaye nakupenda.
Usinichekeshe. Unaacha kutafuta hela, unaweza kufuatilia maisha ya watu.
Alafu Ladiva, hebu simu yako mara moja.
Kibaka wewe ni kwa mimi simu yangu ili uchukue ondoke nayo. Wewe umerogwa.
Sawa kweli Ladiva, mimi mwizi kibaka, lakini juu yako siwezi kufanya hivyo.
Kwamba mimi ndo mtakatifu sana.
Kwa kuwa tayari ushaingia ndani ya moyo wangu.
Jamani. Alafu nisikilize. Hii ni mara ya mwisho. Popote utakaponiona. Yaani hata kama unaisikia sauti yangu, hata kama nyayo za miguu yangu unaisikia sijui namna gani vipi. Ukinisimamisha, ukiniongelesha upumbavu wako, kitu nitakachokufanyia sijui.
Niwasalie.
Unanichukuliaje sasa? Yaani kwamba unaniweza. Yaani hao mbwa wako wote unawapola pola hao huko utamshinda kuwapola kuja kunipola tena mimi? Wewe. Nakuheshimu. Sawa? Tena ninakuheshimu sana. Naomba simu yangu.
Simu sikupi. Ukitaka simu yako nipe jibu langu.
Kwani mtu ni design gani ambaye hauelewi kitu chochote? Alafu hiyo simu kitakacho kuja kutokea katika hiyo simu ndio utajua mimi ni nani. Sawa?
Hiyo mikola amende tu Ladiva. Simu nitakaa nayo, najua tu huwezi kuishi bila simu. Utanitafuta na utanipata. Natumai jibu zuri utaniletea baadaye.
yanapenda kukabakaba, yanapenda kuiba tu, muda wote nalolishada naona barida. Oya kitengo.
Mama,
Abe mwanangu.
naona jua saa 6 mpaka sasa hivi sioni dalili yoyote ya kula mchana mama.
Ni kweli mwanangu, ni saa 6 sasa hivi. Najua njaa inakuuma, lakini mwanangu kwa leo mimi sina hela. Yaani hapa nina hela ya kula jioni tu. Kwa hiyo mchana mwanangu ningekuomba uvumilie tu. La si hivyo, chuma chuma hata kisamvu iko mwanangu, uponde, pike ule.
Sawa basi.
Ah, sawa.
Oh, mama mkubwa.
Eh, mwanangu. Ujambo Kisoda?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Za siku mbili tatu.
Da, salama sijui wewe.
Aya, salama. Vipi shule?
Da. Leo nimepumzika tu, tunajisikia vibaya vibaya tu.
Aya, sawa mwanangu.
Sasa mwanangu Kisoda, kaangalia angalia bata afu nenda ndani mara moja, mimi naongea na mama mkubwa eh.
Mama mkubwa baadaye.
Aya.
Karibu ndugu wangu.
Asante.
Niambie.
Safi. Sasa mama Kisoda, nimekuja hapa na mazungumzo na wewe. Unajua mimi nipo kwenye chama. Sasa kwenye hicho chama chetu tunahitajika tuwe wengi. Na kwenye hicho chama mimi ndo mkuu wao. Unanielewa? Kwa hiyo mimi katika ukuu wangu natakiwa nipate msaidizi. Sasa tulikuwa kwenye chama sijamuona kufaa kwenye usaidizi kwa kweli. Kwa hiyo ndo nimeona nije kwako mdogo wangu, uje kwenye chama chetu cha kichawi.
Dada yangu.
Mimi na mambo ya uchawi tofauti sana. Yaani sipo kabisa. Mimi namwamini tu Mungu wangu. Kwenye uchawi hapana. Sitaki.
Mama Kisoda, mimi na akili timamu mpaka nimekuja uwanjani kwako leo. Unanielewa? Mimi nataka nikusaidie wewe na maisha yako unaoishi. Na ndio maana nimetaka kukuingiza humu kwenye chama chetu. Kuna faida. Si unanielewa? Jitahidi uje mimi nikupe maisha huko, yani kuna faida nyingi. Si unaelewa mdogo wangu?
Nakuelewa dadangu, lakini mimi na uchawi tofauti. Nimesema sitaki, naamini tu Mungu wangu basi. Mimi na uchawi tofauti. Sitaki. Tuongee tu mengine kwenye uchawi. Mimi sitaki.
Mama Kisoda, nimekuambia na maana yangu. Utampoteza Kisoda ujue.
Kaka. Samani. Mambo.
Poa mzima eh?
Fresh. Wewe ndio unapiga picha?
Eh, napiga picha ndo maana yake kono la jini Subiani Vasha. Mpiga picha.
Ah, nakusikiaga ila mara nyingi sana nakuaga na kuona tu mitaani. Kama uko vizuri sana naomba unisaidie kitu. Na shughuli yangu siku zijazo huko mbele. Nataka piga picha mzuri, ila kama uko fresh kama ulivyosema utakuwa poa sana.
Kwenye swala la kupiga picha dadangu, wala usiwe na hofu. Ondoa shaka kabisa. Labda nikuulize swali. Mimi napenda bwana nikienda kwenda kushuti shughuli au kupiga picha hiyo sehemu basi kuwe na amsha amsha michere, yani kuchangamke changamke.
Ila sasa nikwambie kitu. Si pale tunaweka Kigoma kwa sababu matarumbeta shughuli zote za hapa mtaani wanaweka tarumbeta tu.
We.
Tunafanya vice versa, tunabandika Kigoma kinapiga.
Ah, basi sawa.
Ehe, kwa hiyo sasa tunawasilianaje?
Sasa hapo ndo pazuri. Nikupe mawasiliano yangu, lakini hujaolewa, sio nakupa namba hapa, naanza kupigiwa simu, naanza kusumbuka sumbuka.
Afu naona sasa simu yangu si ndo kachukua yule chizi yule.
Chizi?
Eh, yani kuna mkaka fulani anaitwa Kitengo.
Kitengo.
Kitengo namjua?
Yaani kama simu kachukua Kitengo. Dada. Don't give is kusahau simu. Yaani hapo gallery here. Simu imepotea. Na kachukua Kitengo. Ah, hiyo shughuli achana nao dada.
Asa unaondokaje?
Ah, kwa heri.
He, jamani.
Kumjua wewe Kitengo.
Makubwa.
Oya Kitengo, kitani nembo. Wendo unafanya wanakwenda res. Utawala wa tembo, yani kitengo. Lawama kwa keso kesi. Kitengo, shaleta sana kompleni, yani kitengo. Shaleta sana zesheni tena.
Alikwambia chukua kofia yangu nani?
Hao ndio wenyewe ujue.
Nani?
Kaka. Wewe shemeji yako.
Ah, mwamu.
Shemeji vipi? Kama kawaida?
Ile ile.
Ah, samiani bwana shemeji bwana.
Ah, usiwaisema nini kakusema je zimeendana. Au sio?
Ndio.
Sema wanangu uje mimi chiza kule kitengo namna gani ile mnaelewa yani.
Nakubali mwana.
Wewe pala nani ujue? Nani Duksi? Ah, huyo masweta.
Haina shida mwamu. Nakubali mwamu bwana. Samiane bwana. Kwa sijakujua mwamu.
Ukileta tena hizo pigo kuchukua kofia hapa kitani kote wanaijua ile kofia mazingira gani?
Kaka, nilizama hiyo chafu. Aibu mtani nimejistiri kidogo.
Kwa hiyo unachukua unanywele yani. Machanga.
Oya Kitengo, kitani nembo. Wendo unafanya wanakwenda res. Utawala wa tembo, yani kitengo. Lawama kwa
Kisoda! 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 Kisoda mwanangu! Kisoda! Kisoda! Mwanangu Kisoda! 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 Kisoda mwanangu, Kisoda! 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 Kisoda mwanangu! Kisoda! Kisoda! Kisoda!
Nimekuambia na maana yangu.
Oya kitengo, kitani nembo, wendo unafanya wanakwenda res, utawala wa tembo, yani kitengo, lawama kwa keso kesi.
Ah, blaza Kitengo.
Kitengo
Kama kawaida. Hii hapa. Hii hapa nini? Ah, mwanangu mnavyonipiga kama mnijui mwanangu.
Oa ule kupiga wenzake kawaida. Hapa hakuna staff ujue.
Sasa mwanangu unashindwa kunijua mimi si Vasha basi.
Oa hii nini kwanza?
Hii hapa hii. Hii hapa nini tu humu na ikayaga katuni hizi nini wanangu wanaenda kuchezea.
Hebu bosi bwana.
Hii hapa ni gari ya watoto wanachezea chezea hapa nyumbani ndio nimewapelekea.
Hii hela. Umebeba nini? Umebeba nini wewe?
Ili begi nimeweka tu nini vijola vya mke wangu.
Ndio. Amka boy basi.
Sema sio poa wanangu.
Oa oa. Wakuchekesha hapo. Subiri kwanza. Tuweka kwanza nini?
Mwanangu ndio ya kutafuta riziki.
Oa nitakufa. Tulia. Kofia itamfaa. Wewe ni oa. Oa tulia.
Mwanangu saa hii hapo.
Oa Oa. Leta kufahamu hiyo. Ah, kitengo hapo utawala. Unaona kingine?
Sina kingine wanangu.
Oa.
Mwanangu hapo hizo hapo simu za wateja hizo hapo hizo.
Kitengo. Tutaishi nayo. Ah, hapo kitengo umecheza. Utawala.
Lala chini hapo. Chap basi changamka.
Nifanyaje brother?
Lala chini basi.
Chini wewe.
Pole kama hivyo leo.
Basi poa mwanangu nalala baridi.
Sikize kitengo kingi.
Baridi.
Faster.
Baridi.
Yanapenda kukabakaba, yanapenda kuiba tu. Muda wote nalolishada naona barida. Oya kitengo. Tena kitengo, mama yake mwanga fai. Oya kitengo, kijizima data.